Yoane Wissa, Fiston Kalala Mayele wanaitoa Kongo pangoni na kuipeleka hatua 32 bora ya mtoano kwenye World Cup.
Another one.
Hii ni baada ya kumtia fimbo chuma tatu Uzbekistan, chuma tatu bila huruma. Uzbekistan alikuwa anaongoza chuma moja, akafikiria amemaliza, kumbe mda huo Kongo Leopard chui ndo alikuwa ameamka bwana kwa ajili ya mawindo. Basi aligeuka kuwa kitoweo. Yoane Wissa chuma ya kwanza hatujakaa sawa. Fiston Kalala Mayele unapigwa mpira kabla hujamfikia kipa. Fiston Kalala Mayele anaudonoa na kuweka bonge moja la bite snake kick ndani ya neti, back to the net bro. Kipa hana idea bro, hajakaa sawa. Yoane Wissa ndani ya boksi akiwa na struggle na mpira, akakumbuka kwamba yeye ni mwanafalsafa wa Newcastle, akatoka na mpira nje ya boksi bro, akapiga mahesabu ya geometrics, akafunga bonge moja la goli.
Another one.
Impossible to possible, difficult to easy level bro, 10-8 HD bro. What a goal from Yoane Wissa. Oh bro, mimi siamini kama ameweza kufunga pale bro, na kuifanya Kongo ifikishe chuma tatu, chuma tatu bro. What a comeback bro. Yoane Wissa na Fiston Kalala Mayele wanaiandikisha Kongo Leopard chui historia ya kufuzu hatua 32 bora ya mtoano kwenye World Cup bro. Ah, this is amazing. Kongo imequalify. Kongo imequalify. Wazee wa fimbo tunapiga fimbo.